Na sisi Wakikuyu tunasemanga hivi, kagutwe kamoshi gatiakagwo ageni. Nataka kuambia Kindiki hivi, na niliongea nawe pia jana, hakuna vile shingo inaweza pita kichwa. Gachagua saa hii ndiye kiongozi wetu wa mlima.
Waambie ukweli.
Gachagua is the deputy president of Republic of Kenya.
Wakimaanisha ache
Na wakati naona William Samoei Ruto anatumia viongozi wa Mount Kenya, anawalipa kitu kidogo kidogo ili akuja sabotage mtu anaitwa Rigathi Gachagua. Sisi kama wapiga kura wa mlima tuko behind Rigathi Gachagua.
Na tunakufa na Gachagua.
Mimi nashangaa mbunge wa Nyeri, wabunge wote wa Nyeri wamerally behind Kithure Kindiki.
Naongea nikimaliza
The main reason wanasema wana support Kindiki Kithure, wanasema huyo ndiye bridge between executive na raia. Hiyo ni kupotosha watu na ukweli wacha isemwe. Saa hii wakati una sabotage Rigathi Gachagua, hakuna maendeleo itakuja Mount Kenya. Tunajua katika siasa maendeleo inaitishwa na siasa. Kithure Kindiki si mtu wa siasa aspanao. Huyo ni CS ambaye anatumika kuserve wananchi wote
Nasema ndio alitumia Ndindi Nyoro.
Without any political alignment. Ni jambo la huzuni sana ati Rigathi Gachagua aliweza kuendorse wabunge wengine ambao saa hii wanaweza kumpiga. Sasa mimi naambia William Ruto hivi, tunajua hii mpango iko, ni wewe uko na hii mpango, unataka kufanya division pale Mount Kenya. Ken kidogo, Ken kidogo tu. Mimi nikiongea hivyo Ken niko na uchungu zaidi. Huyu William Ruto uongo yote alikuwa anapoa katika Mount Kenya, ukafanya hata watu wasahau na Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
Saa hii ukafanya hata chama yetu iende. Saa hii unataka kuleta hiyo the same same division Mount Kenya. Watu hawatakuwa wajinga tena.
Haiwezekani saa hizi.
Watu tutakuwa wajinga tena. Kiongozi wetu acha akuwe Rigathi Gachagua.
And we are going to die with the
Ya mwisho, ya mwisho, tumeona ile ujinga imekuwa pale Marikiti.
Asante. Wachie.
Nasema Githurai.
Ati Marikiti 90% ni jamii ya Wakikuyu. Wacha nikuwe very leo tribal. Na sisi tunasemanga hakuna mwenye ako na mkono apigania mwingine. Mtu anajipigania yeye mwenyewe. 90% ya traders wa Marikiti ni Wakikuyu. Hawkers 70% ni Wakikuyu. Ambao sasa wanatumwa nje ni Wakikuyu. Ile kitu tumakosa Wakikuyu na wacha niwachanue. Hii kiti ya governor. Hii kiti ya governor. Sasa tunatega mayai. Ni wakati wetu wa kutaga mayai. 2027 inafaa governor akuwe Mkikuyu. Sakaja, tumeona ile mchezo uko nayo.
Msape
Hakuna vile unaweza toa mtu Marikiti umlete Kangundo Road. A distance of like 15 kilometers. Huyu trader hauna stall. Ukubali kama ako na loan. Lakini unamtoa leo hivi, tunataka interest zetu. Na wakati Rigathi aliongea, mlisema yeye analeta division. The same Sakaja akasema ati yule mtu ule hawker anapanga vitu pale Marikiti. Ati mwenye anamtetea ni mtu ako na suti na ako kazi. Hiyo nayo tunakataa. Nasema hivi, Gakuya, simama vizuri.
na hiyo mambo ya kuambia
Najua leadership yako is beyond Kikuyu Nation na watu wanaweza kusupport. Kuja na ajenda mzuri.
Asante.
Lazima sisi tujitetee interest zetu.
Asante.
So namalizia nikisema hivi, 2027 vijana tuchukue kura, gavana ni Gakuya na Rigathi aheshimiwe. Asante sana.
Asanteni. Oh.